Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Mimi ni Faraja Mmasa Razale Prince. Kama unavyoniona tayari ni mwaka mpya, nimekuja na sauti mpya kabisa na muonekano mpya. Kwa kweli mambo ni mapya na kila kitu ni kipya. Leo nipo studioni AC Company TV kwa mara ya kwanza kwa mwaka wa 2024. Kwanza naomba nikukaribishe kabisa katika mwaka huu pamoja na AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Upande wa pili wa kamera amesimama Pro Sadi ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa. Kama nilivyokuambia kwamba huu ni mwaka mpya, tumekuja upya na kila kitu kipya. Tayari maproducer wapya wamekwisha kuingia kwenye mjengo na kila kitu kama unavyokiona ni kipya. Na tumaini katika mwaka uliopita 2023 tuliweza kufanya mambo mengi sana mazuri ambayo yaliweza kukufurahisha na kuweza kukupa hamasa ya kuendelea kuwa pamoja nasi hata kwa mwaka kama na huu. Na kuna vitu vingi ambavyo tulifanya, kuna sehemu nyingi ambako tulienda kutembelea ili kwamba kuweza kukuletea vitu vinono kabisa, vitu adimu ambavyo huwezi ukavipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa kwenye TV yako ipendayo AC Company TV, ambayo ni chaguo lako na chaguo la watu wengine. Naam, katika safari ambayo tulizifanya tulienda huko na huko, tulienda mashariki, kaskazini, tukaenda kusini, hata magharibi tukakwenda kupata vitu vizuri, na tulivyokuletea natumaini uliweza kunufaika vya kutosha na ukafurahia katika mwaka huo uliopita wa 2023. Nitakukumbusha kitu kimoja ya kwamba katika mwaka huu wa 2023 Mheshimiwa Bema Charles ambaye ni kiongozi na mkurugenzi mtendaji wa AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, ambayo ni shirika la kijamii, shirika la vijana ambalo linafanya kazi katika vitengo mbalimbali ikiwemo katika kitengo cha sanaa ya filamu na kitengo pia hiki cha media. Mheshimiwa Bema Charles alijielekeza huko TZ kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye filamu zetu huko Festival Tanzania, ambako iliweza kuwakilishwa na wachezaji wengi na ilikuwa mchezaji pekee kutoka nchini Kongo ambaye aliweza kuwakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia hapo pamoja na filamu yake ambayo inaitwa Negative Mind. Filamu hiyo imeweza kufanya vizuri sana katika kona nyingi za Afrika, hata nje ya Afrika. Filamu hiyo ilikuwa na mantiki kabisa, iliweza kuonesha kitu fulani ambacho kilikuwa kipo kipya na ambacho hakikuwa kwenye akili za watu wengi wa Kongo na wa Afrika. Na hivyo kwa kweli safari ilikuwa nzuri, hata amerudi akiwa salama. Kwa kweli ni jambo la kuweza kushukuru. Kama upo hapo, hebu piga mikono kwa kuweza kushangilia hilo. Naam, nikukumbushe kitu kingine ya kwamba katika mwaka uliopita tuliweza kufanya uchaguzi wa marahisi na kuweza kufanya uchaguzi wa wabunge wa mkoa na wale wa taifa, na tayari matokeo yaliweza kutolewa na kutangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kongo CENI, ambapo Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi aliweza kuchaguliwa katika siku hiyo ya tariki 20 mwezi Disemba mwaka 2023 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hata hivyo wabunge wengi wamekwisha kuchaguliwa na wamekwisha kutangazwa. Hivi tupo hapa tunasubiria wabunge wa mkoa waweze kutangazwa. Naam, mimi sitoenda mbali, nipo hapa, ni tayari mwaka wa 2024 ambao tupo nao hapa ili kwamba kuweza kukufanyia vitu vizuri. Ningependa kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho ungependa niongeze zaidi na ni kitu gani ambacho ungependa nipunguze zaidi ili kwamba nizidi kukunogesha na kuweza kukupa vitu moto moto. Usisahau kama hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe.
Hii chanela juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Na ni kueleze kwamba katika mwaka wa 2024 kuna vitu vingi ambavyo nitakwenda kukuletea katika vipindi vyetu vya kila siku na kila wiki. Utakwenda kupata vitu adimu kabisa, vitu vipya, kwa maana huu ni mwaka mpya na kila kitu kinatakiwa kiwe kipya. Kuna jambo moja ambalo nataka nikuhususie hapa, maana ni jambo ambalo ni langu binafsi, eti kwamba kwa mwaka huu kuna tetesi ambazo zinasema kwamba mwaka huu mimi nachukua jiko bwana. Najua utafurahia sana kupata hizo taarifa hapo ulipo, lakini nitahitaji sana mchango wako katika kuendeleza kazi hii, katika kufanikisha kazi hii kwamba iweze kwenda mbali zaidi. Nitahitaji uweze kushare video hii na watu wengine ili kwamba waweze kujua ni kitu gani ambacho tutakwenda kukifanya katika mwaka huu 2024. Nikukumbushe tu kwamba hivi tumeanza rasmi mwaka huu hapa kwetu AC Company TV. Tulikuwa tupo kimya tangu mwaka uanze na hivi tumeanza rasmi. Ni kitu ambacho ulikuwa unategemea sana kukisikia na kukiona kutoka kwetu. Hivyo vitu vingi kabisa utakwenda kuvipata, na hivi kesho nina kipindi maalum ambacho nitakwenda kukirusha kwenye TV yako AC Company TV, utakwenda kushuhudia kila kitakachoendelea. Kwa hiyo nitakuomba kesho ujaze bando kabisa, ujaze charge kwenye simu yako na kwenye laptop yako ili kwamba kuweza kupata kila kinachoendelea kwenye AC Company TV. Usikose kusubscribe video hii, channel hii na video hii uweze kushare na kulike ili kwamba watu wengine watakapoiona waweze kufurahia na kuweza kushare na wengine. Kwa hiyo nakuomba kesho itakapofika jioni saa 12 uweze kuungana nami katika kipindi chetu kizuri sana, kipindi cha Kipaji Changu. Kipaji Changu ni kipindi ambacho kinakutokea AC Company TV na kinakupa fursa ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wasanii wetu wa jijini Uvira, hata mkoa wa Kivu Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia. Ila kuna jambo muhimu ambalo nataka nikueleze. Hivyo unafahamu kwamba sanaa ya Uvira na sanaa ya Kongo imekwisha kuendelea. Ukitaka kujua mengi tembelea channel ya AC Company Film Industry, utakwenda kujua mengi sana kupitia huko. Na pia naomba uweze kunifollow kwenye Facebook AC Company TV, chaguo la wengi, utakwenda kupata kila kinachoendelea. Na pia kwenye akaunti yangu binafsi Prince Raja, ili kwamba kuweza kupata habari nyingine motomoto kwa ajili ya AC Company TV. Vivyo hivyo usikose kufollow Mheshimiwa Abema Charles, anatumia hilo jina Facebook Abema Charles, utakwenda kupata habari motomoto. Na kwa ajili ya maelezo zaidi naomba upigie namba hizo ambazo naziona hapo chini, utakwenda kupata kila kinachoendelea. Hivyo nakuomba nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika mwaka huu wa 2024. Naomba uwe mwaka wa baraka kwako, uwe mwaka wa mafanikio kwako, uwe mwaka wa maendeleo ya biashara yako na kila unachokifanya. Mungu wangu ambaye mimi namwabudu aweze kukubariki katika mambo yote. Tukutane hapo kesho saa 12 jioni kwa ajili ya kipindi chetu Kipaji Changu. Mimi ni Faraja Mmasa Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera ni Pro Sadi ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.